Kuna vitu vingi sisi kama watakatifu tunaotazamia kuweza kuiona mbingu tunapaswa kuweza kujitenga navyo, kwa sababu tusipojitenga navyo, majira na nyakati zitakapofika tutajikuta tunaanza kusema he, kumbe na hichi pia, kumbe na hichi pia, alafu mwisho wa siku tutakuwa tayari tumekwisha kuchelewa. Ndugu yangu, mimi kuna vitu vingi, vitu vingi vingi nilikuwa ninapinga, ni miongoni mmojawapo niliokuwa ninapinga. There are so many things ambavyo mimi mwenyewe yani nilikuwa ninapingana navyo, lakini baada ya Bwana kunifunulia kupitia maandiko yake, kunifunulia kupitia maono na njozi, hapo ndipo nikapata kusema oh, wow, kumbe hichi kitu kilichokuwa kinasema ni kweli. Sikiliza nikuelekeze. Ninaye ndugu yangu mpendwa aliweza kuzungumzia hili swala, anaitwa Mchungaji John Kagoro, akazungumzia kuhusiana na manukato kwamba sisi kama watakatifu tunaotazamia kuingia katika ufalme wa mbinguni, kujipulizia pafyumu, kutumia yani, alizungumzia perfume, kana kwamba sprays zile, kutumia hivyo vitu havitakuwa katika hali ya kutusaidia mimi na wewe kuweza kuwa karibu na Mungu, bali zaidi vitatuondoa karibu na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa nataka nikuelekeze kitu kimoja, sio perfume tu, hata kutumia lotions ambazo zina harufu kali, hata kutumia mafuta ya mgando yenye harufu kali. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, my friend, my brother, my sister, my mother, I don't know who you are, lakini nataka nikwambie hivi vitu vinachangia maradufu kuvamiwa kwa mapepo. Yani hivi vitu, perfume, lotions, mafuta ya mgando yenye harufu kali, sijui unasema perfume, sijui spray, una vile vingine vigololi vile virola unavipaka kwenye makwapa vile. Listen, hakuna vitu vinavyochangia watu kuvamiwa na mapepo, kuingiliwa na majini, kuingiliwa na mashetani kama hivyo vitu. Trust me, yani nakwambia ukweli, watu wengi wanavamiwa na mapepo, wanaingiliwa na majini kwa ajili ya hivyo vitu. Kwa ajili gani? Sikia, majini, mashetani wanapenda harufu nzuri. Demons and jinns, they like strong smell. Wanapenda harufu kali. Sasa wewe unapokuwa umejipulizia ama sijui unafanyaje mwenyewe, unajipaka mafuta na harufu kali, sikia, yani you are exposing yourself kuwa karibu na nguvu za giza kuliko unavyodhani. Yani unajiachilia kuwa karibu na nguvu za giza kuliko wewe mwenyewe unavyodhani. Sikiliza nikuelekeze. Mimi nataka nikusomee andiko. Ninataka nikusomee andiko. Mimi si kana kwamba Bwana hanionyeshi maono, hanionyeshi ndoto. Mimi na vitu vingi, lakini sitamani mkapate kuniangalia mkasema, ah, Bwana mandoto huyo, umemwona Bwana mandoto, kila kikaa tu mandoto, mandoto, mandoto. Ah, sitaki. Msije mkasema huyo Bwana maono tu, hawezi kuzungumza chochote, yeye ni maono. Mimi nataka twende kimaandiko. Yaani andiko, andiko, andiko. Yaani twende kwa maandiko. Hata siku nikianza kukwambia Bwana akanionyesha, Bwana akanielekeza, ujue kabisa mimi nazungumza kwenye maandiko. Sasa I want to tell you this. Nataka nikwambie hivi. Andiko, maandiko yanatuambia katika kutumia hivyo vitu hatima ya maisha yetu haitakuwa katika usalama, bali hatima ya maisha yetu itakuwa katika mahali pa maangamizo. Nisikilize kwa makini. Probably you are using those stuff, strong lotions, you're using these perfumes, you're using these sprays on your body. Nisikilize, kama unatumia hivyo vitu, tusome maandiko, tusome maandiko, maandiko yazungumze na yatuelekeze. Kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Isaya alikuwa ni nabii. Sasa hichi anachokizungumza hapa ni kitu kitakachokwenda kutokea. Huu ni unabii wa kile kitakachokwenda kutokea. Isaya sura ya 3 mstari wa 24 na 20 mpaka 26. Sikiliza vizuri. Hili ndilo andiko kama Bwana akakuchukua. This is that very scripture. If the Lord takes you and he puts you in front of his throne and he wants to give you judgment. Akataka kuweza kukuhukumu, akakuchukua ukasimama mbele za kiti cha hukumu, akataka kukuhukumu. Andiko hili shetani ataweza kusimama pale akasema, Bwana, haikuandikwa kwenye neno lako kwamba itakuwa hivi na vile. Ndio andiko hili naenda kukusomea sasa, kwamba hayo manukato, haijalishi anakuingizia pesa, haijalishi unafanya biashara, haijalishi ndugu yangu wewe ni mnunuaji, sijui wholesaler, yani as long as unatumia harufu kali, andiko hili Isaya sura ile ya 3 mstari wa 24 mpaka 26. Neno la Mungu linasema, habari. Video itaenda kuendelea baada ya sekunde chache. Niombe nichukue muda huu niweze kukuomba jambo. Ninatamani sana niweze kuwafikia watu wengine kwenye maredio, natamani niweze kufika kwenye ma TV, lakini pia huwa ninaendesha huduma inayoitwa End Time Evangelist Ministry. Ninazunguka mikoani, ninaenda huku na kule, lengo nikapata kuwafikishia watu kuhusiana na habari hizi njema za kweli za ujio wa Yesu Kristo na namna tunavyopaswa kujirekebisha. Sasa ombi langu kwako, ninaomba kama utabarikiwa, kama utaguswa katika lengo la kuchangia huduma hii, ukapate kuweza kunisaidia. Sio mimi tu, mchango wako, sadaka yako itaweza kuwafanya watu wengine wakapate kumjua huyu Yesu Kristo na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Niombe hili jambo kutoka kwako, kwa sababu kwa nguvu zangu binafsi sitaweza, kwa nguvu zangu peke yangu sitaweza, lakini kwa msaada wako nitaweza kuwafikia wengi, hatimaye watajua kweli na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kama umeguswa na utatamani kuweza kuchangia hii huduma, namba ya simu ni hizo hapo chini, lakini mwisho wa ujumbe huu kuna namba za simu ambazo nitazitaja. Ukizichukua hizo namba utanipata mimi moja kwa moja. Mungu akubariki kwa ajili ya kutoa kwako katika Yesu Kristo. Amen. Asema Bwana, sivyo asemavyo Allen. Asema Bwana, hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri, manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri kwa mama zangu upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Naomba nirudie hilo andiko. Sikiliza. Hili ndilo andiko ambalo Bwana ama tuseme shetani atakalosimama kukupinga wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa kutumia perfume, kwa kutumia lotion zenye harufu kali, mafuta yenye harufu kali. I'm speaking this. Let me speak this into English as well. This is that very scripture which the enemy, the devil, or God himself is going to tell you, no, you're not going to be able to enter the kingdom of heaven because you are using lotions that have strong perfume in it. You're using like, what is it? Gel that has strong perfume in it. You're using sprays, you're using perfumes. By using that stuff, Bwana, the Lord is going to stop you and you are not going to be able to enter heaven. Narudia tena hili andiko. Isaya 3:24 mpaka 26. Sikiliza kwa umakini. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri, manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama, sikia, na kutiwa alama mwilini kwa moto, kwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani. Mstari wa 26, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Mbinguni kuna kuomboleza kule? Mbinguni ni kukaa chini, si kwenda juu. Badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo. Listen, sikia nikwambie, I repeat this again. Miongoni mwa vitu vinavyosababisha watu wengi wanavamiwa na mapepo na majini na mashetani ni haya manukato. I'm telling you the truth. Unaweza ukaona mimi nazungumza ujinga hapa sasa, lakini nakusii ili kupata uthibitisho, piga magoti, mwambie Bwana Yesu, Yesu Kristo anakuja mbele zako. Nimesikia eti kuna mtu anasema eti mimi nikijipulizia perfume mimi nitaingia motoni. Je, unachokisema ni kweli? Go before the Lord, piga magoti, msii Bwana. Ndugu yangu, usichezee roho yako, usichezee roho yako. Alafu kitu kingine, hupungukiwi na jambo kama utaacha kutumia. That's one thing I want to tell you. Hautapungukiwa na chochote ukaacha kutumia. Najua kuna watu wengine wanafanya biashara ya manukato. Kuna watu wengine wanafanya biashara, mnauza perfumes, mnauza sprays, mnauza sijui vile vigololi vya mkwapana. Listen, huenda ulikuwa hujui, lakini mimi nataka nikwambie hiyo biashara si sahihi. I'm telling you the truth. Nakwambia ukweli, hiyo biashara sio sahihi. Unaweza ukasemaje kibibilia, wasomaji Biblia wenzangu, unasemaje Allen, hivi wewe unazungumza nini?
Mbona Suleiman aliletewa na yule malikia wa Sheba manukato ya kutosha? Mbona Yesu alivunjua kile kilata akamwagiwa kichwani harufu nzuri mpaka Yuda akakasirika? Kwa nini? Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia alimfuata Yesu akavunja kile kichupa akampaka kwenye miguu yake mpaka akatumia nywele zake kufuta nini? Kufuta miguu yake, mpaka Yuda akapata wivu akasema, kwa nini hichi kitu kisingeenda kuuzwa? Listen, nyakati alizokuwepo Yesu sio nyakati zetu. Leo hii wewe unaenda kununua ile chupa, unajua agano lilokuwepo nyuma ile chupa? Leo hii ndugu zangu wanafanya wholesale, wanajitengenezea perfume zao, wanaweka vipicha vyao. Unajua kile kitu kimetengenezwa tengenezwaje? Zamani zile walikuwa wanaenda kuchukua magome, unaona kabisa gome lile pale, wanachukua spices zile pale, wanachanganya, wanatengeneza hicho kitu. Leo hii my friend, unajua vimetokea wapi? Unajua waliokuwepo nyuma hiyo kampuni? Unaweza kusemaje? Ah, tumeshacha ujinga, tunatakasa kwa damu ya Yesu. Acha ujinga, tunatakasa. Listen, Roho Mtakatifu alinifundisha hichi kitu. I want to tell you also, ili mradi ukapate kuifahamu. Kuna vitu vya hiari na kuna vitu vya lazima. Yaani ni lazima ule chakula, lazima unywe maji, ni lazima ukapate kuweza kula chakula, kunywa maji. Kuna vitu vingine vimenitoka, lakini ni hiari, ni hiari yako wewe kuchukua chupa ya bia kuipeleka kinywani. Ni hiari yako kuchukua sigara kuivuta, hiari yako kwenda kusuka nywele bandia, kuweza kuweka kucha bandia, kunywa denge, kuvaa vimodo. Hiari ni ya kwako. Vile vile kuchukua perfume, nani aliyekukimbiza uende ukanunue? Who was that very person to tell you go and buy that strong lotion? Who was the one that told you to buy that perfume? Who was the one who told you to buy that spray? The spray? Nani aliyekuambia ukanunue hivyo vitu? Si wewe mwenyewe? Ama ukaletewa, mimi nilipewa kama zawadi. Sawa. Nani aliyekuambia ujipulizie? Si wewe mwenyewe kwa hiari yako? Nani aliyekuambia uende ukachukua huo mzigo wa biashara uliokuwa nao? Si hiari yako? Sikia, katika nyakati ambazo tunapaswa kuwa makini ni nyakati hizi. Ndugu zangu, Yesu Kristo anarudi hivi karibuni. The Lord Jesus Christ is coming back real soon to get his bride. Anakuja kuchukua kanisa lake. Atakukuta upo katika hali gani? Kama utapata mashaka juu ya huu ujumbe, mimi nakusihi piga magoti, mwambie Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, naomba unithibitishie. Acha kubeza, acha kudharau, acha, nakwambiaje? Acha kubeza, acha kudharau. Piga magoti, msii Bwana wa Bwana akuelekeze kuhusu ile jambo. Usije ukafika siku ile andiko nililokusomea likapata kuinuliwa kwako. Nakwambiaje? Sijui utaliaje wakati leo hii unapata fursa ya kurekebisha afu unachukulia ujinga. Yaani sijui utalia kiasi gani. Unasimama mbele za Bwana, alafu Bwana anakuambiaje? We, sikia, nilikutumia mtu YouTube, nilikutumia mtu TikTok, nilikutumia mtu Facebook, nilikutumia mtu wapi WhatsApp, akapate kukuambia ya kwamba hivyo vitu mimi sipendezwi navyo. And those people, watu hawa wanaotumia hawataingia mbinguni. Lakini ukadharau. Utacheka. Are you going to be like, ah, Lord, I'm happy, I'm happy? Utacheka. Unaambiwa huna uwezo wa kuingia mbinguni, unabidi uende ukakae chini huko kwenye moto ambapo watu wanaomboleza. Are you going to be laughing? Piga magoti. Get on your knees. I'm telling you this. Get on your knees and pray. Piga magoti na uombe. Bwana Yesu, naomba unielekeze. Mimi napata mashaka juu ya hichi kitu. Je, ni sahihi au si sahihi? Kama umekuwa ukitumia hivyo vitu, ninakusihi katika Yesu Kristo, acha kutumia. Chukua hizo perfume, ondoa. Kama ndio biashara yako, anza kufikiria namna mpya ya kutengeneza mradi mpya. Hivyo vitu acha. I'm telling you, acha, acha. Kubali hasara kwa sasa, ili mradi roho yako baadaye iwe na faida. I'm telling you the truth. Kubali hasara sasa, baadaye roho yako iwe na faida kuingia katika ufalme wa mbinguni, kuliko kuangalia pesa leo. Tubu dhambi, mkiri Yesu Kristo, ukapate kuanza maisha mapya katika Bwana. Lakini pia natamani nikwambie, kama hujabatizwa katika jina la Yesu Kristo, ninakusii katika upendo wa kimungu ukapate kwenda kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Sikatai Yesu Kristo alisema enendeni mkabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, Baba sio jina, Baba sio jina. Nakwambia Mwana, Mwana sio jina. Roho Mtakatifu sio jina kamili, bali ni utendaji kazi unaoitwa Roho Mtakatifu. Watu wote kwenye Biblia walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Everybody in the Bible was baptized in the name of Jesus Christ. Hakuna mahali utakapoweza kupata mahali popote kwenye Biblia unayopaswa kuifuata ambapo mtu alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakusii, Ukapate kwenda kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama utatamani kuwasiliana nami, una maswali, una majibu, una maoni, una ushuhuda, unatamani kupata mahali pa kuabudu, mimi niko Morogoro, labda uko Dar es Salaam ama upo sehemu nyingine yoyote, tunaweza tukawasiliana kupitia namba hizi. Andika namba hizi na hatimaye utaweza kunipata mimi Allan Wales. Basi kwa wewe uliokuwepo nje ya Tanzania, kama upo nje ya Tanzania utaweka jumlisha 255 kama upo nje ya Tanzania. Lakini kama upo Tanzania wewe utaandika 0710679104. Narudia tena 0710679104. Ndugu yangu, usipuuzie, usidharau. Kama unaona ni ugumu, piga magoti, piga magoti, mwambie Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie kujua ukweli, kuliko kubeza, kudharau. Siku na saa ikafika ukasimama mbele za kiti cha enzi. Bwana Yesu atulinde, atutunze, tukapate kukutana mbinguni katika Yesu Kristo. Amen.